بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح أصول الثلاثة. Tunaendelea darsa yetu kwa kitabu Sharh Usulu Thalatha, sharhi ya asli tatu. Anasema leo katika kauli yake aliposema Sheikh, anasema i'lam, Sheikh Muhammad al-Wahhabi amesema i'lam rahimakallahu, jua wewe Allah kurehemu. Jua maana yake anakuzindua upate kusikiliza nini anakwambia. Alafu rahimakallahu anakuombea dua kwa Allah, kwamba Allah kurehemu wewe. Sheikh hapa anakuombea dua. Anasema annahu yajibu alaina, hakika yake ina ala kulli muslimin, si alaina, annahu hakika yake yajibu ala kulli muslimin, ina wajibu ina lazim juu ya kila muislamu mwanamme wa muslimatin na muislamu mwanamke, ataallumu kujifunza thalathi hadhihi almasail, kujifunza mambo haya matatu, walamalu bihinna, na kuyafanyia kazi mambo hayo matatu. Anasema ilamu rahimakallah, jua Allah kurehemu wewe, annahu yajibu ala kulli muslim, kwamba hakika yake ina lazim ina wajibu juu ya kila muislamu mwanamme wa muslimatin na muislamu mwanamke, ataallumu thalathi, kujifunza mambo haya matatu, hadhihi almasail, mambo haya matatu, walamalu bihinna, na kuyafanyia kazi mambo matatu hayo. Yepi hayo? Alawwal, alula, la mwanzo, anna Allaha khalaqana, kwamba Allah ametuumba sisi, warazakana, na ametupa riziki sisi, walam yatrukna mahla, na wala hakutuacha sisi kwa kama mchezo mchezo upuuzi tu hivi akatuacha tu kwamba mtu afanye anavyotaka mwenyewe anavyojisikia yeye mwenyewe. Hakufanya hivyo Allah. Kwamba hakusema kama katuumba akatuachia tu kila mtu ajitafutie mwenyewe anavyotaka ajifanyie anavyotaka yeye. Hapana, hakutuumba hivyo, hakutuacha sisi mala kwa kututembea akatuacha tu, hakufanya hivyo. Sherehe yake anasema Sheikh Uthaymeen, anasema qauluhu anna Allah khalaqana, aliposema kwamba kauli yake aliposema kwamba Allah ametuumba sisi, wa dalilu dhalika, na dalili ya hayo anni, nakusudia anna Allah khalaqana, yani dalili ya kwamba Allah ndo ametuumba sisi. Samii wa aqlihi, kuna dalili za kusikia na za kiakili. Amma samii, ama kwa dalili za kusikia, fakathirun, basi ni nyingi. Minhu wa minhu, na miongoni mwa hizo qauluhu ta'ala, kauli yake Allah azza wa jalla aliposema huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qadha ajalan, yeye ndio ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na udongo, thumma qadha ajalan, kisha akahukumu muda wa kuishi, wa uya wa ajalun musamma, na muda maalum akaweka, wa ajalun musamman indahu, na muda maalum upo kwake yeye mwenye Allah. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi mnamtilia shaka yeye Allah. Surat Al-An'am aya 6. Pia wa kauluhu, na kauli yake Allah aliposema walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum, na hakika tumekuumbeni nyinyi kisha nikakutieni sura ninavyotaka mimi vyovyote vile. Al-A'raf aya 11, Surat Al-A'raf. Wa qawluhu ta'ala, na vile kauli yake Allah ta'ala aliposema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, na hakika tumemuumba binadamu min salsalin, kutokana na udongo, min hama'in masnun, kutoka katika tope ambazo zimevunda zinatoa harufu, ndo kaumba binadamu, tumemuumba huko. Hizi aya zote zinaonyesha kwamba Allah yeye ndio kaumba, kwamba Allah khalaqana, maneno ya Sheikh aliposema kwamba Allah ndio ametuumba. Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba Allah ndio ametuumba sisi. Sura Al-Hijr ya 26. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake aliposema wa min ayatihi, na katika dalili zake Allah an khalaqakum min turabin, amekuumbeni nyinyi. Dalili zake kwamba yeye amekuumbeni kutokana na mchanga tu. Thumma idha antum basharun tantashirun, Kisha mkitamaki nyinyi mmekuwa binadamu mnatawanyika katika dunia hii, lakini asili ni udongo ndio alichoumba Allah. Surati Rum aya 20. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar, amemuumba binadamu kutokana na udongo kama chungu kinavyotengenezwa vile kutokana na udongo. Surati Rahman aya 14. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah yeye ndiye muumba wa kila kitu. Surati Zumar aya 62. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amekuumbeni nyinyi na vile ambavyo nyinyi mnavitengeneza pia akaviumba yeye. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema Allahu khaliqu kulli shay'in, hapana. Na kauli yake aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, na sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa nimewaumba wao waje waniabudu mimi. Ay wahiduni, maana kwa nipwekeshe. Surati Dhariyat hiyo aya 56. Anasema ila ghairi dhalika min alayati, na nyingine ambazo zisizokuwa hizo katika aya ambazo Allah kazungumza kwamba yeye ndiye aliyeumba. Ama dalilu al-aqli, ama dalili ya kiakili, anasema ala anna Allah khalaqana, ya kwamba Allah ametuumba sisi. Faqad jaat al-isharatun ilayhi fi qawlihi ta'ala, zimekuja ishara juu ya hilo katika kauli yake Allah aliposema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, au wameumbwa wao pasipo chochote kilichoumba, hakuna kilichoumba, au wao ndo walioumba. Surati Tur, aya Tur, Surati Tur aya 35. Fa innal insana lam yakhluq nafsahu, basi binadamu hakuiumba nafsi yake, liannahu qabla wujudihi udim, kwani katika kabla ya kuwepo kwake binadamu alikuwa hayupo, alikosekana. Wala adumu laisa bishaiin, na kukosekana maanake inakuwa sio kitu. Wama laisa bishaiin la yujadu shay'an, na kile kitu ambacho hakikuwa chochote basi hakiwezi kupatikana chochote kwake yeye. Kwa hiyo binadamu hakuwepo wakati huo, kwa hiyo kajiumba vipi mwenyewe? Wal isharatu ilayhi huwa qawlihi ta'ala, na ishara ya kuashiria hizo ni kauli yake ta'ala. Hapana, anasema la yujadu shay'an walam yakhluquhu abuhu, na wala hakumuumba yeye baba yake, wala ummuhu, wala mama yake, wala ahadun min alkhalqi, wala yoyote katika viumbe, hakuna kilichomuumba huyu binadamu. Walam yakun liyati sadafan, na wala haiwezekani kwa binadamu kwamba aje kwa kuchomoza tu hivi, aikachomoza tu, haiwezekani hivyo, biduni mujid, pasipo kuwepo wa kumleta yeye, wa kumfanya awepo. Lianna kullu hadithun la budda lahu min muhdithin, kwani kila kilichozuka hapana budi kwa kitu hicho awepo mwenye kukizusha. Walianna wujuduhu hadhihi almakhluq, lianna wujudu hadhihi almakhluqat, na kwamba kuwepo hivi viumbe ala hadhihi nidham, kwa mpango huu albadii uliokuwa mzuri kabisa, watanasiqun almutaallaf, na huku kushikamana ambako kuliko shikamana kabisa ambako kumezoeleka kunaonekana kulikozoeleka, yamna'u man'an batan, kuna kata ukataji wa moja kwa moja, anna baqihi wa turihi, anasema hapana, anasema yamna'u man'an batan, kunazuia uzuiaji wa kukata kabisa, anna an yakuna sadafa, kuwa kwamba huyu binadamu hivi viumbe vilivyoumbwa vimechomoza tu vyenyewe hivi, vimetokea tu kwa kuchomoza tu. Idh almawjudu sadafan laisa ala nidhami, kwani kitu kinachokuwepo kwa kuchomoza tu hakiwezi kukaa katika nidhamu, mpango maalum albadii. Laisa ala nidhamu fi asli, katika asili yake, fi asli wujudihi, katika asili ya kupatikana kwake. Fa kaifa yakunu muntadhiman halun baqaihi, basi vipi tena kitakuwa kitu hicho chenye kukaa katika mpango mzuri hali yote ya kubaki kwake katika mpango uliokuwa mzuri tu, waturihi, na ule kurefuka kwake katika uhai.
Fataayana bihadha, panabainika kwa hili anna an yakuna alkhaliq huwa Allahu, panabainika kwamba awe muumbaji ni Allah wahdahu, peke yake. Fala khalikan, basi hakuna khaliqun, hakuna muumbaji mwingine, wala amiran, na wala hakuna mwenye kuamrisha illa Allahu, isipokuwa Allah. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, ala lahu alkhalqu wal amru, jueni kwamba yeye Allah kwake vyake yeye ni viumbe na amri zote ni zake yeye. Sura Al-Arafi aya 54. Darsa yetu insha Allah leo itaishia hapa, lakini maelezo bado yanaendelea marefu katika sharhi ya Ibn Uthaymeen kuhusiana na maneno hayo ya Sheikh Muhammad Ibn al-Wahhab. Alisema kwamba ailam rahimakallahu annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima at-ta'alluma thalathi hadhihi al-masail, kuyajua mambo haya matatu. Hadha insha Allah tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.